Dada. Ndugu yangu siponi mimi. Siponi nakufa mimi. Dada. Dada. Siponi mimi nakufa. Oh, mama tumbo mimi na. Oh, Mungu. Dada jikaze, jikaze. Nakuja sasa hivi dadangu. Nakuja, nakuja.
Unaenda unaenda wapi?
Jikaze. Nakuja usafiri dada, nakuja. Nakuja.
Oh, mama. Mama nakufa mimi jamani. Ah, tumbo langu mimi. Ah.
Shemeji.
Shemeji nakufa mimi.
Ah, useme hivyo shemeji.
Kayo. Kayo dadangu tumpeleke hospitali Kayo.
Nyema. Na maana unataka uchote maji wakati mimi nipo?
Kayo, hata kusuuza ndoo.
Ah ah. Hutakiwi ufanye kitu wakati mimi nipo. Emle. Njoo kae hapa. Najua nyewe moyo. Hujui vitu vya kuvilinda. Nataka nikufundishe kulinda furaha yako. Kitu muhimu katika maisha yako ambacho unatakiwa ukilinde ni furaha. Sasa nilikuwa na haja gani ya kuja naye kisimani kama vitu vyote ungefanya mwenyewe? Najua unapitia magumu mpenzi wangu. Lakini mimi tayari nimeshauza mahindi na nimeshalipa kule hospitali. Na vipimo vishachukuliwa vya shemeji. Nadhani tukipata majibu ya vipimo tutakuwa tumelitatua tatizo la shemeji. Jambo usilolijua, natamani shemeji apone leo kesho ili nikuoe kabisa. Kama shemeji hajapona, nikikuoa nikikuchukua wewe atabaki na nani pale? Kwa hiyo usiwe mnyonge, sawa? Mimi nipo kwa ajili yako.
Kayo, nitakuwa mwanamke aina gani nisiyeweza kushukuru kwako? Ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wako. Unajua kabisa wewe ndio furaha yangu na wewe ndio chaguo langu la moyo. Nakupenda sana Kayo.
Nyemo, wewe una Kayo na una dada yako. Lakini unajua Kayo, sina kitu kingine chochote kilichobaki katika himaya yangu isipokuwa wewe. Sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada. Mimi nadhani unachotakiwa kukijua, madamu nimeuza mahindi yangu, tumeweza kumpima mgonjwa, tusubirie majibu. Sawa? Vile vipimo vitatupa mwongozo nini na nini tukifanya. Alafu huwezi kuona umuhimu wa nuru kama sehemu ambayo haina giza. Sawa? Mwenyezi Mungu ametuumba, ametuwekea kupanda na kushuka, ndio maisha. Maisha hayawezi yakawa flat. Sawa? Kwa kipindi hichi ambacho unakuwa na huzuni ndio utaona umuhimu wa kazi. Sawa mpenzi wangu.
Najua hata nikikwambia neno la asante haliwezi kutosha kwako. Nakupenda sana na pia nakuhitaji. Niweze tu kusema naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta mwanaume kama wewe hapa duniani. Maana mwanaume kama wewe ni wachache sana kuwapata. Lakini Mungu amenipa bahati. Nimekupata wewe Kayo wangu.
Nyema.
Nakuhitaji sana Kayo.
Nyema. Mimi ukiniambia nigawe asilimia kati ya wewe na dada yako, Utakuwa umezidi upendo wa dadako kwa asilimia ndogo sana. Mimi nakupendeni yote kama familia yangu, ukiachana na huo upenzi uliokuwepo kati yetu. Kwa hiyo simwangalie dadako kwa jicho la tofauti na ninavyokuangalia wewe. Maumivu yako ni maumivu yangu pia. Sawa. Ila mimi napenda nikuone ukiwa na tabasamu. Tabasamu basi kidogo. Hicho ndicho kilichonileta kwako.
Ndio maana najivunia. Najikuta katika wanawake na mimi ni mwanamke.
Nyemo, wewe ni mwanamke. Wewe ni zaidi ya wanawake wote waliobaki katika ulimwengu. Sawa. Ukiwa na mimi fanya utakacho. Sawa Nyemo. Shemeji tumemwacha peke yake. Kama wewe sio maneno ya kujisifia tu. Mwanamume haogopi kuumia, afu mwanamke asiogope. Nyemo, mimi naishia hapa.
Kwa ndo umeamua kuishia hapa hapa. Hautaki hata kuingia ndani kumsalimia mgonjwa.
Natamani kuingia, lakini unamjua Sayora. Nikiingia hapo stori mimi nayo wagaziishi. Na kuna jambo nataka nikalifanya mara moja hapo nyumbani. Kwa hiyo naenda nitarejea. Sawa?
Basi sawa, uende salama.
Mbaki salama. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Poa basi.
Kayo. Sijakuaga bado.
Bwana.
Haya.
Umeridhika? Utaniua.
Umerudi?
Nimechelewa eh?
Hamna. Chelewa. Hapo mbona nimesikia sauti ya Shema, yuko wapi?
Dada nawe una masikio kama nini?
Hamna.
Kuna sehemu ameenda mara moja, ila atakuja baadaye.
Ah. Sasa hamna shida.
Basi ngoja nikuchukulie uji, najua hujakula kitu.
Sikia wewe, naomba usiniwekee sukari, sawa?
Dada nao, mimi najua nao hupendi sukari.
Mbona uji umeujaza hivyo?
Ndo vizuri dada yangu. Nataka ule ushibe, sitaki nikuona katika hali hiyo.
Unafikiri hata uji wenyewe naweza kunywa basi. Ile tumbo linavyonisumbua.
Jikaze, jikaze dada. Unafikiri usipokula itakuwaje? Itabidi ule japo kidogo tu.
Sawa.
Ila una moto.
Acha kunipozea kama mtoto jamani.
Sasa nikikupa moto utaweza kunywa nawe? Msumbufu kama nini? Jikaze dada, utapona tu. Mungu hawezi kukuacha. Naamini hilo dadangu.
Sijui.
Sijisikie vibaya. Ukimaliza huu utakuwa mzima kabisa. Kwa jitahidi tu uishi.
Jamani, unavyonipoozea utafikiri mimi mtoto.
Dada bwana, mimi naogopa utaungua, si unajua jinsi ulivyo hali yako hiyo.
Leta nitakunywa mwenyewe.
Dada, utaweza kunywa mwenyewe?
Nipe tu nitakunywa.
Sawa, ila angalia moto eh.
Sawa.
Basi mimi ngoja niwahi kwa nikachukue japo ndoo moja la maji, maana hayatoshi kabisa.
Sawa. Nipo hapa hapa.
Jitahidi kula, nikirudi nikute umemaliza. Leo ndio umeamua kuja nyumbani kwetu.
Mambo.
Poa, mambo.
Freshi. Nitakuwa naenda kuteka maji.
Naelekea kisimani hivyo.
Okay, sawa. Je, unaweza kunipa muda kidogo nikaongea nawe?
Aya, nakusikiliza.
Anaweza kakata kidogo hapo.
Kwani utaongea muda mrefu sana?
Hapana.
Aya, sawa, dakika 2 nakusikiliza kwa sababu nina haraka kidogo eh.
Okay.
Jamani. Ehe, BOMOA. Hebu niambie, maana na haraka kidogo.
Nyemo, nashukuru kwa kunipa muda wako. Mimi nafikiri nina mzigo mzito sana. Nataka niutue kwako leo. Naomba nitumie fursa hii kuutoa mzigo ambao nimeubeba muda mrefu sana. Nyemo, wewe ni binti mzuri sana, lakini umekosa kitu hiki. Umekosa matunzo.